MOHAMMADYN TV, pamoja tuelimishane.
Qala wa yanbaghi lilinsani an yatadhakkara almauta wa nihayatahu fi hadhihi dunya, inampasa mwanadamu ayakumbuke mauti na aukumbuke mwisho wake katika hii dunia. Katika sababu kubwa za kifo ni uhai, yani sio kuumwa, ni kuwa hai. Yani madamu wewe uko hai, wewe utakufa tu, ndicho ninachomaanisha. Madamu uko hai, hii inatosha kuwa ni sababu ya wewe kufa. Si uko hai au unataka ubaki milele hapo? Kwa hiyo sababu kubwa ya kifo ni uhai wako. Utaenda tu, yani furukuta utakavyofurukuta. Sayati alaika zaman takunu khabaran min al-akhbar, zitafika zama na wewe utakuwa simulizi tu, kama ambavyo sasa hivi kuna watu tunawasimulia, wako matajiri waliopitiliza, wako maskini, lakini watu wameondoka mwisho wa siku. Wahakadha dunia. Kuna watu unajua hawapendi kusikia habari za kifo. Yaani kifo wewe upende usipende, wewe utakufa tu. Kwa hiyo usijitie hamnazo. Cha muhimu ni kujiandaa kwa ajili ya maisha baada ya kifo, sio kwa ajili ya kifo. Sasa kinachofuata baada ya hapo ndio cha kuliza. Wengi sisi tunalia tunapoondokewa na ndugu zetu. Yaani kinachotuliza ni kifo. Kifo sio cha kuliza jamani. Yaani kinachotakiwa kukuliza ni maisha baada ya nini? Maisha baada ya kifo. Kuna watu katika hii dunia wanaishi kama vile ndio wameshafika. Sijui akili zao zinakuwa ziko wapi. Na wengine wanaitwa wasomi. Yeye ni mtu anatasarraf kwa uhuru wake, hajui kuna Mungu, hajui kuna adhabu, hajui kuna neema huko mbele ya safari, anaona ndo ameshafika. Na mara nyingine tunapambana katika kujiimarisha kwenye hii dunia ambayo ukiondoka ndo umeondoka yani. Na huko mbele tunajisahau kupandaa, ambapo ukipiga mahesabu tu ya maisha ya kaburini, hakuna anayejua kaburini miaka mingapi, na kizaazaa kinaanzia baada ya kufariki tu, shughuli yako inaanzia hapo. Kama mwema utaneemeshwa, kama muovu cha mtema kuni utakiona. Nasallallahu salama.
MOHAMMADYN TV, pamoja tuelimishane.